Of the day.
Na ninataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu ili akatusomee neno la siku ya leo.
As we stand on our feet,
Tunaposimama kwa miguu yetu,
I will come in to read the scripture of the day so that we can continue from there.
namkaribisha ili akatusomee neno la siku ili tukaendelee kutoka hapo.
Tunasoma neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Revelation, Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana mlango wake ni wa pili. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa saba. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana, the book of Revelation chapter 2 from verses 1. Ufunuo wa Yohana mlango wa pili kuanzia mstari wako wa kwanza. Ikiwa tumefika pale tuseme amen.
Amen.
Let us say a big amen.
Amen.
Tusome kwa utukufu wa jina la Yesu kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wake wa pili kuanzia mstari wake wa kwanza. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili, kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambao na mimi nayachukia. Yeye aliyo na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Na hilo ndilo neno la Bwana wetu asubuhi ya leo.
Amen. Amen. We can take our seats in the presence of the Lord.
Tunaweza kuchukua viti vyetu katika uwepo wa Mungu wetu.
I want to welcome you to the sharing of the Word of God today.
Nataka kuwakaribisha katika kushiriki neno la Mungu siku ya leo,
And I want to believe that God is going to minister to our lives.
na nataka kuamini ya kwamba Mungu atahudumia maisha yetu.
Today we are ministering at Kinamba.
Siku ya leo tu mahali panaitwa Kinamba,
And it's a place that we have got wonderful people of God
na ni mahali tuko na watu ambao ni wa ajabu wa Mungu, ambao wako na watumishi wa ajabu wa Mungu,
with wonderful servants of God. And we are here to bring the word of God.
na tumearapa kulileta neno la Mungu.
So those of you who are inside here,
Kwa hivyo wale wako hapa ndani, nataka kuwakaribisha
I want to welcome you to the sharing of the word of God.
katika kushiriki neno la Mungu.
The Lord is speaking to your life and to my life.
Bwana ananenea maisha yako na maisha yangu,
And those of you who are online,
na wale wako katika mtandao
the Lord is also speaking to your life.
pia Bwana ananenea maisha yako, na anasema siku ya leo,
And He is saying today, uphold complete ministry.
shikilia huduma kamilifu,
Uphold complete ministry.
shikilia huduma kamilifu.
We are sharing the book of Revelation, chapter number 2.
Tunashiriki katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya pili,
And I can promise you here that the Lord is going to bless Your life.
Na ninaweza kuahidi mahali hapa ya kwamba Mungu atabariki maisha yako.
Revelation chapter number 2.
Ufunuo sura ya 2.
Let us open the Word of God.
Wacha tukafungue neno la Mungu.
Please open your Bible
Tafadhali fungua Biblia yako
and get ready to write somewhere what the Lord is going to speak to your life today.
na uwe tayari kuandika kile Bwana atanena maisha yako siku ya leo.
God is here.
Mungu yu mahali hapa.
Tell your neighbor, God is here
Ambia jirani yako Mungu yu mahali hapa ili akanenee maisha yako na pia kunenea maisha yangu.
to speak to your life and to speak to my life. Revelation chapter number 2.
Ufunuo Yohana sura ya 2.
God is saying to you and me,
Mungu ananena kwako na kwangu,
uphold your ministry.
shikilia huduma yako.
Here, the word of God says,
Hapa neno la Mungu linasema,
to the angel of the church in Ephesus writes,
kwa malaika wa kanisa la Efeso andika,
these are the words of him who holds the seven stars
haya ndiyo maneno ya yule ashikaye nyota saba
in his right hand
katika mkono wake wa kuume,
and walks among the seven golden lampstands.
na anapita katikati ya vinara saba.
I know your deeds,
Ninajua matendo yako, kazi yako ngumu
your hard work, and your perseverance.
na subira yako.
I know that you cannot tolerate wicked people.
Ninajua kwamba huwezi shikiliania na watu waovu.
I know that you cannot tolerate wicked men.
Ninajua ya kwamba huwezi shikania na watu waovu.
I know that you have tested those who claim to be apostles,
Ninajua kwamba umejaribu wale wanaojiita mitume na wao sio.
and they are not. You have persevered,
Umekuwa na subira
and you have endured hardships
na umevumilia mambo magumu kwa ajili ya jina langu
for my name, and have not grown weary.
na hujachoka.
Yet I hold this against you,
Lakini niko na hili kwa ajili yako, kinyume nawe,
you have forgotten your first love.
ya kwamba umesahau upendo wako wa kwanza.
Remember from where you have fallen.
Kumbuka kutoka pale umeanguka, tubu
Repent and do the things you did at first.
na ufanye mambo ambayo uliyofanya hapo mwanzoni.
If you do not repent,
Kama hautatubu, nitakuja kwako
I will come to you and remove your lampstand from its place.
na niondoe kinara chako kutoka mahala pake,
But you have this in your favor.
lakini uko naye katika kibali chako
You hate the practices of the Nicolaitans,
ya kwamba unachukia matendo ya Wanikolai
which I also hate.
pia ambao mimi nayachukia.
He who has an ear,
Yeye ambaye ako na sikio,
let him hear what the Spirit says to the churches.
wacha akasikia kile Roho anaambia makanisa.
To him who overcomes, I will give the right
Yeye ambaye ashindaye nitampatia haki
to eat from the tree of life,
kula kutoka mti wa uzima
which is in the paradise of God.
ambao uko katika shamba la Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Today, God is ministering to our lives.
Siku ya leo Mungu anahudumia maisha yetu,
He is calling you, He is calling me
anakuita na ananiita
to uphold a complete ministry.
ya kwamba tukashikilia huduma ambayo imekamilika.
I want to say there is something you are doing in your life.
Nataka kusema ya kwamba kuna kitu nafanya katika maisha yako, labda katika nyumba yako, labda kanisani, ama popote pale unapofanya kazi.
Maybe in your house, maybe in the church, or where you work. And I want to say today,
Na ninataka kusema siku ya leo,
you are not doing what you are doing there
haufanyi kile unafanya mahali hapo
just like any other person.
kama mtu mwingine yoyote.
What you are doing there, you are doing as a child of God.
Kile unafanya hapo unafanya kama mtoto wa Mungu.
You are working there just as God wanted you to work there.
Unafanya kazi hapo kama vile Bwana alivyotaka ufanye.
So you and me
Kwa hivyo wewe na mimi
have been placed where we have been placed by God,
tumewekwa mahali tumewekwa na Mungu
so that we can perform the purpose of God there.
ili tukatimiza kusudi la Mungu mara hapo.
And it is important for us to know
Na ni ya muhimu kwetu kujua
that God is concerned with what you are doing there,
ya kwamba Mungu anashughulika na kile unafanya mara hapo,
because he wants to see his purpose being accomplished.
sababu anataka kuona kusudi lake limekamilika.
And this book of Revelation
Na kitabu hiki cha Ufunuo
that is written by the Apostle John,
imeandikwa na Mtume Petro Yohana.
we see Jesus speaking.
Tunamwona Yesu akinena,
And when Jesus is speaking,
na wakati Yesu ananena,
he is speaking to his church.
ananenea kanisa lake.
And therefore these words now that are written in chapter number 2,
Na sasa maneno haya ambayo yameandikwa katika sura ya pili
they are first of all written to the church at Ephesus,
yameandikwa kwanza kanisa la Efeso,
and also to every born again, every person who calls himself a child of God.
na kila mtu ambaye anajiita mtoto wa Mungu.
And God is speaking to us and he's saying,
Na Mungu anatunenea, anasema,
uphold complete ministry.
shikilia huduma ambayo imekamilika.
And I want us to go through this word
Na ninataka twende katika neno hili kwa kujiuliza swali hili:
by asking ourselves this question: how shall we uphold complete ministry?
tutashikilia huduma kamilifu kwa njia gani?
How shall we uphold complete ministry?
Tutashikilia huduma kamilifu kwa njia gani?
I want to say three things today
Nataka kusema mambo matatu siku ya leo ambao yatatuonyesha
that will show us how we are going to uphold complete ministry
vile tutashikilia huduma ambayo imekamilika
so that we can satisfy our God.
ili tukatosheleshe Mungu wetu.
And the first thing that we need to do
Na jambo la kwanza ambalo tunastahili kulifanya
for us to uphold complete ministry,
ili tukashikilia huduma ambayo imekamilika,
we are going to uphold complete ministry
tutashikilia huduma imekamilika
by living in perseverance.
kwa kuishi katika uvumilivu,
By living in perseverance.
katika kuishi katika subira.
So God is calling you and He's calling me
Kwa hivyo Mungu anakuita na ananiita
to live in perseverance.
kuishi katika subira.
God wants us to be perseverant.
Mungu anataka tuwe na subira, watu ambao wanaweza simama wakati watu wengine hawawezi simama.
People who can stand when other people cannot stand. Secondly, God is telling us that we can uphold complete ministry
Jambo la pili, Mungu anatuambia ya kwamba tunaweza shikilia huduma ambayo imekamilika kwa kuishi
by living against the wicked.
kinyume na waovu.
Living against the wicked.
Tuishi kinyume na waovu.
God wants us to stand
Mungu anataka tusimame wakati huu mgumu,
during these difficult times and stand against wicked people.
na tusimame kinyume na watu waovu.
And when we stand against wicked people,
Na tukisimama kinyume na watu waovu,
then we shall be able to uphold complete ministry.
basi tutaweza kushikilia huduma ambayo imekamilika.
Last but not least,
Ya mwisho na sio ndogo, Mungu anakuita, Mungu ananiita tuishi
God is calling you. God is calling me to live upholding the first love.
tukishikilia upendo wa kwanza,
To live upholding the first love.
kuishi tukiwa tunashikilia upendo wa kwanza.
I hope you have written, because you will be telling me the next point that I'm going to,
Ninaamini ya kwamba umeandika, sababu utakuwa unaniambia ni pointi gani ingine ninaendelea,
so that I will know whether we are together.
ili nikajua ya kwamba tu pamoja.
So God is saying,
Kwa hivyo Mungu anasema shikilia huduma ambayo imekamilika kwa Kuishi kwa kuishi
uphold complete ministry by Living by living, upholding the first love.
tukishikilia upendo wa kwanza.
And the first thing that the Lord is speaking to our lives today,
Na jambo la kwanza ambalo Bwana ananena maisha yetu siku ya leo,
so that we can uphold complete ministry,
ili tukashikia huduma ambayo imekamilika,
He is calling us to live and to uphold by living perseverance in perseverance.
anatuita tukashikilie kuwa na subira.
God wants people who can persevere.
Mungu anataka watu ambao wanaweza kuwa na subira.
And the Bible says in verse number 1 to verse number 2,
Na Biblia inasema katika mstari wa kwanza na mstari wa pili,
the Lord is speaking to the church of God in Ephesus.
Bwana akinenea kanisa la Mungu pale Efeso, anasema katika mstari wa kwanza,
He says in verse number 1, to the angel of the church in Ephesus,
kwa malaika wa Mungu katika kanisa la Efeso, andika haya.
write these. These are the words of him who holds the seven stars
Haya ndiyo maneno ya yule anayeshika nyota saba katika mkono wake wa kuume,
in his right hand, the one who walks
yeye ambaye anatembea
among the seven golden lampstands.
katikati ya vinara saba,
Golden lampstands.
vinara za dhahabu saba.
I know your deeds,
Ninajua matendo yenu, kazi yako ngumu
your hard work, and your perseverance.
na subira yako.
The Lord is speaking here
Bwana ananena mara pa
to this church that was in Ephesus.
kwa kanisa ile ambalo lilikuwa Efeso,
And I want to go straight to how this church was.
na ninataka kwenda moja kwa moja kusema ili kanisa lilikuwa la aina gani
According to the testimony of Jesus Christ himself.
kulingana na ushuhuda wa Yesu Kristo mwenyewe.
The testimony of Jesus concerning this church
Ushuhuda wa Yesu kuhusu kanisa hili
is that he knew their deeds,
ni kwamba alikuwa anajua matendo yao,
and he knew that they were hard workers.
na alikuwa anajua ya kwamba walikuwa watu wa bidii.
He knew that in the church
Alikuwa anajua ya kwamba hapo kanisani
they were working hard for God.
walikuwa wanafanya kazi ya Mungu kwa bidii, na anasema alikuwa anajua kuwahusu ya kwamba katika bidii yao
And he says he knew about them, that in their hard work they could persevere.
wangekuwa na subira.
So the Bible says,
Kwa hivyo Biblia inasema
I know your perseverance.
najua subira yenu.
So when you hear the Lord saying
Kwa hivyo unaposikia Bwana akisema
that I know your perseverance,
ya kwamba ninajua subira yako, kile anamaanisha ni hiki,
what he means is this, that these people could face hard times as they served God.
ya kwamba watu hawa wangekumbana na wakati ngumu wakati walikuwa wanamtumikia Mungu.
These people could stand in difficult times
Watu hawa wangesimama wakati wa shida, wakati wengine hawangesimama.
when others could not stand. And these people could continue doing things in the church.
Na watu hawa waliendelea kufanya mambo kanisani.
I don't know how about you today.
Sijui kuhusu wewe siku ya leo,
What is happening in your life and in my life?
ni nini kinafanyika katika maisha yako na katika maisha yangu?
What testimony can Jesus give about you, about me?
Ndio shuhuda mgani Yesu anaweza toa kwa ajili yako na kwa ajili yangu?
Because the testimony that he had about the church at Ephesus
Sababu shuhuda ambao alikuwa nao kuhusu kanisa la Efeso ni huu,
is this: they were working hard for God.
ya kwamba walikuwa wanafanyia Mungu kazi kwa bidii.
God wants you to work hard for him.
Mungu anataka umfanyie kazi kwa bidii.
What work do you do in the house of God?
Ni kazi gani unayofanya katika nyumba ya Mungu?
I know we have come here to worship, but
Ninajua tumekuja hapa kuabudu, lakini nataka tuelewe tunapomwabudu Bwana namaanisha
I want us to understand as we worship God, it means we are coming as his servants.
tunakuja kama watumishi wake.
When you come into the house of God,
Unapokuja katika nyumba ya Mungu, wewe na mimi
you and me, we are expected to have something that we do In the house of God.
Tunatarajiwa kuwa na kitu tunafanya katika nyumba ya Mungu.
God was going.
Mungu alikuwa anaenda.
The Bible says in verse number 1
Biblia inasema katika mstari wa kwanza
that he was holding the seven stars in his hand.
ya kwamba alikuwa anashika nyota saba mkononi mwake.
The seven stars represented the church.
Nyota saba zilikuwa zinawakilisha makanisa,
And the church is in the hand of Jesus Christ.
na kanisa liko katika mikono mwa Mungu wa Yesu.
The church is in the hand of Jesus Christ.
Kanisa liko mikononi mwa Yesu,
And it is important for you and me to understand
na ni ya muhimu kwako na kwangu kujua
that Jesus Christ here,
ya kwamba Yesu Kristo mara hapa,
the Apostle John says,
Mtume Yohana anasema
the word that Jesus told him to speak,
maneno ambayo Mungu alimwambia nini, ya kwamba Yesu Kristo
that Jesus Christ holds the church in his right hand.
anashikilia kanisa katika mkono wake wa kuume.
I want you and me to understand
Nataka wewe na mimi tuelewe
when he says that he holds the seven stars in his right hand,
anaposema ya kwamba ameshika nyota saba mkononi mwake wa kuume,
the stars are representing the church.
nyota inawakilisha makanisa.
So the church is in the hand of Jesus Christ.
Kwa hivyo kanisa liko mikononi mwa Yesu Kristo,
You are in the hand of Jesus Christ.
uko katika mkono wa Yesu Kristo.
And maybe if you have not opened your life to Jesus Christ,
Na labda kama hujafungulia Yesu maisha yako,
this can be a very good day for you
hii inaweza kuwa ni siku nzuri sana kwako
to open your heart to Jesus Christ
kufungua moyo wako kwa Yesu Kristo
so that he can forgive your sins,
ili akasamehe dhambi zako,
that he can give you a new life,
ili akakupatie maisha mapya,
and that he can get inside you
na ili akaingie ndani yako na akaanze kuishi ndani yako.
and begin living in you. When that happens, you remain in the hand of Jesus Christ.
Hiyo ikifanyika, unabaki katika mkono wa Yesu Kristo.
If you are here and you are born again,
Kama uko hapa na umezaliwa tena,
it is because three things have happened in your life,
ni kwa sababu mambo matatu yamefanyika katika maisha yako
which should happen to those people who have not given their life to God.
ambayo yanafanyika kwa wale watu ambao hawajatoa maisha yao kwa Yesu.
If you are here, you are born again.
Kama uko hapa umezaliwa tena,
Three things have happened in your life.
mambo matatu yamefanyika katika maisha yako.
You have been forgiven your sins.
Umesamehewa dhambi zako.
Somebody say, I have been forgiven.
I have been forgiven.
Hallelujah.
Amen.
Secondly, God has given you a new life.
Jambo la pili, Mungu amekupatia maisha mapya,
He has created you anew.
amekuumba upya.
You are not the old person.
Wewe sio yule mtu wa kale.
God has created a new person.
Mungu ameumba mtu mpya.
That is why Paul says
Ndiyo maana Paulo anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17
in 2 Corinthians chapter 5 verse 17 that those who are in Christ Jesus,
ya kwamba wale wako ndani ya Kristo Yesu wao ni kiumbe kipya.
they are a new creation. You are a new creation.
Wewe ni kiumbe kipya.
And Paul says,
Paulo anasema
they are not only a new creation,
wao si kiumbe kipya tu, lakini maisha yao ya kale yameondoka na maisha mapya yamekuja.
but their old life is gone. A new life has come. That is a born again Christian.
Huyo ni Mkristo ambaye amezaliwa tena.
Such a power over your life.
Shetani hana nguvu juu ya maisha yako.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And here what Jesus says,
Na kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba ndiye
that he is the one who walks among the seven golden lampstands.
ambaye anatembea katikati ya vinara saba za dhahabu.
So Jesus Christ does not only hold you in his hand.
Kwa hivyo Yesu Kristo yeye hakushikilia tu katika mkono wake.
Jesus Christ is a present even in the church.
Yesu Kristo yeye yuko hata kanisani, anatembea kanisani,
He is walking in the church. He is walking in the church this morning.
anatembea kanisani asubuhi ya leo.
You can tell him what you want him to do.
Unaweza mwambia kila unataka afanye, unaweza kuwa na ushirika pamoja na yeye.
You can fellowship with him. He is present for you this Morning.
Ako hapa kwa ajili ya kwa asubuhi leo.
This is what he says,
Na hivi ndivyo anavyosema ya kwamba anatembea, anatembea, Yesu anatembea
that he walks. He walks. Jesus walks among the seven golden lampstands.
katikati ya vinara saba za dhahabu.
Jesus is present in the church.
Yesu yuko kanisani.
I want to tell you who is present in the church.
Nataka kuambia ni nani yako kanisani?
It is not the devil.
Si shetani, ni Yesu Kristo,
It is Jesus Christ. And he holds the church in his hand.
na anashikilia kanisa mikononi mwake.
Somebody, you are secure in the hand of Jesus Christ.
Tuko salama mikononi mwa Yesu.
You are the right person to speak in your life.
Wewe ndiye mtu wa sawa ambaye anastahili kunena katika maisha yako, sababu Yesu yuko pamoja nawe.
Because Jesus is present in you. Jesus is present in you.
Mungu wa Yesu ako ndani yako, na Yesu Kristo anakushikilia mkononi mwake.
And Jesus Christ holds you in his hand. Now, this was the first thing that Jesus wanted the church of Ephesus to know.
Sasa hii ndiyo jambo la kwanza Yesu alikuwa anataka kanisa la Efeso lijue,
That when he was walking in them,
ya kwamba wakati alikuwa anatembea katikati yao, wakati alikuwa anatembea kanisani,
when he was walking in the church, he discovered they were hardworking.
akatambua ya kwamba walikuwa na bidii.
When he was walking in the church,
Wakati alikuwa anatembea kanisani, akatambua ya kwamba hawakuwa watu wavivu, walikuwa na watu ambao walikuwa na shughuli nyingi wakimfanyia Mungu kazi.
he discovered they were not idle people. They were busy working for God. Jesus is walking this morning
Yesu anatembea asubuhi leo katika maisha yetu ya Ukristo.
in our Christian life. What are you doing in the house of God?
Nini ninafanya katika nyumba ya Mungu?
Are you working for God?
Je, unafanyia Mungu kazi?
What have you been doing in the house of God?
Nini nimekuwa ukifanya katika nyumba ya Mungu?
Please greet your neighbor and tell your neighbor today,
Tafadhali salimia jirani yako na waambie jirani yako siku ya leo, tambua
discover what you are supposed to do in the house of Jesus.
kila unastahili kufanya katika nyumba ya Yesu,
Because tell your neighbor, because Jesus is walking up and he wants to see you busy working hard for God.
kwa sababu Yesu anatembea na anataka kukuona ukiwa ukifanya kazi kwa bidii kwa ajili ya Mungu.
Tell your neighbor in this house, you must do something.
Katika nyumba hii lazima ufanye kitu.
Tell your neighbor, neighbor, only visitors
Jirani, ni wageni tu
should sit without anything.
wanastahili kuketi bila kufanya chochote, lakini wewe lazima ufanye kazi kwa bidii katika nyumba ya Mungu.
But you must be hard working in the house of God. Mwambie ni mgeni peke yake anastahili kukaa bila kuwa na bidii katika kazi ya Bwana. Sema na kama wewe, sema na ambia mwenzako, na kama wewe ni mgeni leo umekubaliwa, lakini Sunday ijayo wewe uko katika nyumba ya baba yako.
Amen.
Fanya kazi katika nyumba ya baba yako.
Amen.
Mwambie ni wewe wa kutengeneza viti. Mwambie ni wewe wa kuosha kanisa. Mwambie ni wewe wa kwenda kuhubiri nje na kuleta wengine kwa Yesu. Sema ukiinua mkono wako ukisema, mimi nitamtumikia Mungu kwa bidii.
Kwa bidii.
Somebody say, I will be a hard-working Christian.
Nitakuwa Mkristo ambaye anafanya kazi kwa bidii.
Hallelujah. Let's give Jesus a hand clap if we can this morning.
Amen. Shangilia Bwana Yesu.
Glory to God.
Amen.
His church in Ephesus,
Kanisa hili katika Efeso,
when they were working for God,
wakati walikuwa wanamfanyia Mungu kazi, katika mistari Biblia inasema, Yesu akasema, ninajua kazi yenu ya bidii, na kumalizia kwake ilikuwa hii, ninajua kwamba mnaweza kuwa na subira.
in this verse, the Bible says, Jesus said, I know you are hardworking. And his conclusion was this: I know you can persevere. Hallelujah.
Amina.
Tell your neighbor, live in perseverance.
Ishi katika uvumilivu.
Ambia mwenzako ishi katika subira. Tell your neighbor,
Ambia jirani yako, ishi katika subira.
live in perseverance. Hallelujah. The Christians in the church of Ephesus,
Wakristo katika kanisa la Efeso
they could live in perseverance.
wangeishi katika subira.
People who are not persevering,
Watu ambao hawana subira, hii ndio inafanyika katika maisha yao.
this is what happens in their lives. Something very small
Jambo mdogo sana
stops them from serving the Lord.
inawazuilia kumtumikia Mungu.
You and me should not be like that.
Wewe na mimi hatustahili kuwa hivyo.
We should be Christians.
Tunastahili kuwa Wakristo hata wakati mambo ni magumu, bado tutamtumikia Mungu.
Even when things are difficult, we will still serve the Lord. There are people, when they come into the house of God,
Kuna watu wanapokuja katika nyumba ya Mungu,
something very small happens to them,
jambo kidogo sana inawafanyikia na wanaacha kumtumikia Mungu.
and they stop serving God. It is not the Lord who did that to you.
Si Bwana ambaye alikufanya hiyo.
Why then are you leaving the Lord?
Basi kwa nini unamwacha Bwana
I mean, when somebody anakukwaza, it's not the Lord.
wakati mtu anakukwaza? Si Bwana.
You came here to meet with the Lord.
Ulikuja hapa ili ukakutana na Bwana.
You came here to meet with the Lord.
Ulikuja hapa ili ukakutana na Bwana.
It is not the Lord who is stepping on you.
Si Bwana ambaye anakukanyanga.
The Lord loves you.
Bwana anakupenda.
So when I step on you, God wants you to persevere.
Kwa hivyo ninapokanyanga, Mungu anataka uwe na subira.
When you step on me, God wants me to persevere.
Unaponikanyaga, Mungu anataka uwe na subira, kwa sababu hatukuja hapa ili kwa ajili ya mtu atuone.
Because we did not come for somebody to see us. We came to work and work hard for the Lord.
Tulikuja kufanya kazi na tufanye kazi kwa bidii.
Hallelujah. The church in Ephesus.
Amina. Kazi pale Efeso,
The church in Ephesus, they could work in perseverance.
kanisa pale Efeso walikuwa wanafanya kazi katika subira, hata wakati katika nyumba zao kulikuwa na nyakati ngumu,
Even when in their homes, there were difficult times. Maybe they could not pay their school fees.
labda hawangelipa karo ya shule,
Maybe they could not pay their rent.
labda hawangelipa kodi ya nyumba, labda walikuwa kama wewe,
Maybe they were like you. But in what was happening in their lives,
lakini katika kile kilikuwa inafanyika katika maisha yao walikuwa na subira.
they persevere. I pray this morning that God, you raise a sister in you.
Ninaomba asubuhi ya leo ya kwamba Mungu akainue dada ndani yako, ya kwamba Mungu akainue ndugu ndani yako ambaye atamtumikia Mungu bila kuondoka,
That God, you raise a brother in you who will serve God without quitting, even when things are difficult,
hata wakati mambo ni magumu, hata wakati nyakati ni ngumu.
even when times are hard. Oh, hallelujah. The Bible tells us about Jesus
Amina. Biblia inatuambia kuhusu Yesu na mwanamke huyu
and this woman who definitely was facing a very difficult time.
ambao alikuwa anapitia nyakati ngumu sana, na alikuwa katika ibada Yesu Kristo, na katika ibada hiyo kulikuwa na matajiri,
And she was in the service of Jesus Christ. And in that service, there were rich people. And when the offering time came,
na wakati wa kutoa sadaka ulifika.
the word of God says, Jesus himself speaking,
Neno la Mungu linasema kwamba Yesu mwenyewe akinena ya kwamba watu wakaja
that the people came and they put large amounts of money into the offering basket.
na wakaweka pesa kubwa na nyingi katika kikapu cha sadaka.
But there is this poor woman.
Lakini kulikuwa na mwanamke maskini, kulikuwa na mwanamke maskini ambaye alikuja
There is this poor woman who came. Definitely if she was poor,
kabisa, kama alikuwa maskini
and I brought two pieces. Penny mbili, sema peni mbili.
akalete peni mbili
And I put in the basket, in the offering basket.
na akaweka katika kikapu cha sadaka.
The testimony of Jesus was this.
Ushuhuda wa Yesu ulikuwa ni huu: ile aliweka hapo, ile aliweka hapo, alikuwa yote aliyokuwa nayo.
What she put there, what she put there was all she had. That means she had a very difficult life.
Hiyo inamaanisha alikuwa na maisha ambayo alikuwa mazito sana.
If that is all she had according to the words of Jesus Christ,
Kama hiyo ndio yote aliyekuwa nayo kulingana na maneno ya Yesu Kristo,
then she was going through a very difficult time.
basi alikuwa anapitia wakati mgumu sana.
You can be sure together with me
Unaweza kuwa na uhakika kabisa pamoja nami
that she could not comfortably meet her bills.
ya kwamba hangekutana na mahitaji yake yote.
I say this, she could not comfortably meet her bills.
Nasema hii, hangekutana na mahitaji yake yote.
And the testimony of Jesus was this,
Na ushuhuda wa Yesu ulikuwa ni huu, ya kwamba kile aliyeweka Katika kikapu
that what she put in the basket was all that she had in her life.
alikuwa ni vyote alivyokuwa navyo katika maisha yake.
But I want you to hear about perseverance.
Lakini nataka usikie kusubira katika ibada
In a service where people were putting large amounts of money,
ambao watu walikuwa na kuweka pesa kubwa kubwa, mwanamke
a woman who had nothing to live on apart from what she put in the basket,
ambao hakuwa na kingine chochote cha kuishi nacho isipokuwa kile aliweka katika kikapu, angetumika katika kongamano hilo, angetumika katika kongamano hilo.
she could serve in that congregation. She could serve in that congregation. I have heard people say, I cannot serve God because I don't have money.
Nimesikia watu wakisema siwezi mtumikia Mungu sababu sina pesa.
That woman did not have money.
Mwanamke huyu hakuwa na pesa,
But Jesus did not talk about the others.
lakini Yesu hakunena kuhusu watu wengine.
Jesus talked about her.
Yesu alinena kumuhusu asubiri,
Persevere and serve the Lord. Persevere.
subiri na umtumikie Mungu.
We do not serve God because we have a lot.
Hatumtumikie Mungu sababu tuko na nyingi.
We will find that woman in heaven.
Tutapatana na huyo mwanamke mbinguni, atakuwapo, atasema
She will be there. She will say, I will not give you my testimony.
nitakupatia ushuhuda wangu, sababu wakati nilikuwa katika ulimwengu Yesu alikupatia ushuhuda wangu
Because when you were on earth, Jesus gave you my testimony that I did not have anything else in my life.
ya kwamba sikuwa na kitu kingine chochote katika maisha yangu, lakini nilikuwa kanisani mahali Yesu alikuwa kumtumikia Bwana.
That I was in the church where Jesus was to serve the Lord. People of God, God is calling you to persevere.
Watu wa Mungu, Mungu anakuita uwe na subira.
You are going through a hard economic time.
Unapitia wakati mzito wa uchumi, mtumikie Mungu.
Serve God. Persevere.
Yesu kwa na subira, Mungu anakuja.
God is coming. I say God is coming.
Nasema Mungu anakuja.
Are you hearing this? God is coming.
Je, unasikia hii? Mungu anakuja, na Mungu akija
And when God comes, He will speak into your life in that service.
atanenea maisha yako katika ibada hii.
It is my prayer this morning that as Jesus walks in the church,
Ndiyo milango asubuhi ya leo ya kwamba Yesu anapotembea kanisani
He will find a pastor who can persevere.
atapata mchungaji ambaye atakuwa na subira,
He will find a young man who can persevere.
atapata mvulana ambaye anaweza kuwa na subira, atapata mvulana
He can find a young man who is going through difficult times.
ambaye anapitia nyakati ngumu,
He has been sold by his brothers,
ameuzwa na nduguze, lakini anasubiri ndani ya Bwana.
but he perseveres in the Lord. His name is Joseph.
Jina lake ni Yusufu.
Definitely was not happy when he is away from home,
Hakuwa na furaha wakati alikuwa mbali na nyumbani, lakini akasubiri ndani ya Bwana.
but he persevered in the Lord. And in Genesis 39,
Na katika Mwanzo 39 Yusufu akawa na subiri na akatembea na Bwana.
Joseph persevered and he walked with the Lord. And when the Potiphar's wife
Na wakati mke wa Potifa
wanted to sin with this young man,
alikuwa anataka kutenda dhambi na mvulana huyu, mvulana huyu akasema, siwezi fanya mambo kama hiyo, nipatende dhambi kinyume na Mungu wangu.
this young man said, I cannot do such a sin and sin against God. It was hard for him, but he persevered.
Ilikuwa ngumu kwake, lakini akawa na subira.
It was hard for him, but he persevered.
Ilikuwa ngumu kwake, lakini akawa na subira.
It can be hard in your life,
Inaweza kuwa ngumu katika maisha yako, lakini unaweza kuwa na subira.
but you can persevere. From there he was put in prison.
Kutoka hapo akawekwa gerezani, hapo akatembea na Bwana,
There he walked with the Lord. He served the Lord there.
akamtumikia Bwana hapo.
I say we can persevere.
Nasema kwamba tunaweza kuwa na subira.
Complete ministry
Huduma ambayo imekamilika
will only be presented to God
itawakilishwa kwa Mungu
when we can persevere.
wakati tuko na subira.
Because when we persevere, then we can face tomorrow in confidence that Jesus is coming to testify about us.
Sababu tuko na subira, basi tunaweza ona kesho katika ujasiri ya kwamba Yesu anakuja ili akatoe shuhuda kwa ajili yetu.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. Somebody give Jesus a hand clap in the service.
Shangilia Bwana Yesu.
I say a better hand clap in the name of Jesus.
Shangilia Bwana Yesu.
We need to uphold complete ministry.
Unastahili kushikilia huduma ambayo imekamilika.
I will not serve God because I have a car, not because cars are bad.
Sitamtumikia Mungu sababu niko na gari, si kwa sababu magari ni mabaya.
I will not serve God because I am in good health, not because health is bad.
Sitamtumikia Mungu sababu niko na afya nzuri, si kwa sababu afya ni mbaya,
But I will In all situations.
Lakini nitasubiri kwa nyakati zote.
And Paul said
Na Paulo akasema ya kwamba ni katika nyakati,
that it is in season. And katika majira, it is in season and out of season.
ni katika wakati wa majira na wakati usio wa majira.
These are the people God is looking for.
Hawa ndio watu Mungu anatafuta.
And let me tell you, and wait.
Wacha nikwambie, ngoje, kwa sababu katika Efeso
Because in Ephesus, there was a temple of idols.
kulikuwa na hekalu la sanamu,
And an idol was being worshipped in Ephesus.
na sanamu walikuwa wanaabudiwa katika Efeso, na sanamu hiyo ilikuwa inaitwa Diana.
And that idol was called Diana. It was placed in a very big temple,
Ilikuwa imewekwa katika hekalu kubwa sana, hekalu kubwa sana,
a very big temple, that there was no other temple like that one in the area.
ya kwamba hakukuwa na hekalu lingine kama hilo katika maeneo hayo.
Nations could come as tourists
Mataifa wangekuja kama wageni
to come and see the temple of Diana.
kuja kuona hekalu la Diana.
In that temple, many people were there.
Katika hekalu hilo watu wengi walikuwa hapo,
And when it was very difficult,
na wakati kulikuwa kungumu sana,
that everybody was going to worship Diana,
na kila mtu alikuwa anaenda kumwabudu Diana katika hekalu hiyo.
in that temple, it was that time that Jesus says, when all the people are going to worship that idol,
Ulikuwa ni wakati huu ya kwamba Yesu anasema, wakati watu wote wanaenda kuabudu sanamu hiyo, ni wakati huu ya kwamba Yesu akasema
it is that time that Jesus said to the church that was in that city,
kwa kanisa ambalo lilikuwa katika mji huu, Yesu akasema, ninajua
Jesus said, I know there are people who cannot serve Diana.
kuna watu ambao hawezi mtumikia Diana, ni watu ambao wako na bidii wakimfanyia Mungu kazi.
They are hardworking for God. It doesn't matter what is happening around you.
Haijalishi ni nini kinafanyika kwako,
It's not easy.
si rahisi, si rahisi kumtumikia Mungu, na haikuwa rahisi kumtumikia Mungu katika Efeso, sababu kila mtu
It's not easy to serve God. And it was not easy to serve God in Ephesus, because everybody honored that goddess called Diana.
alikuwa anaheshimu Mungu, alikuwa anaitwa Diana, lakini kulikuwa na Wakristo mahala pale.
But there were Christians there. I see where people say it is this difficult.
Nasema mahali watu wanasema ni pangumu, wacha Mungu akakupate hapo, wacha Mungu akakupate hapo,
May God find you there. May God find you there. Although everybody is getting into the temple of Diana,
hata kama kila mtu anaingia katika hekalu ya Diana, wacha Mungu akanipate, wacha Mungu akakupate mvulana, na aseme kukuhusu ya kwamba wewe ni mtu wa bidii, ya kwamba ni mtu wa bidii.
may God find me. May God find you, young man, and say about you that you are hardworking. That you are hardworking. They persevered.
Wakakuwa na subira.
Just make up your mind, right in your heart, that nothing will move you from serving God.
Amua ndani yako, katika moyo wako, ya kwamba hakuna kitu kitakutoa katika kumtumikia Mungu.
You are called, I am called this morning,
Umeitwa, nimeitwa subiri, kuishi katika subira.
to live in perseverance. I don't know what is happening in your life.
Sijui nini kinafanyika katika maisha yako, sijui nini kinafanyika katika maisha yako, lakini sikia sauti ya Roho Mtakatifu anasema kwa subira, Yesu anakuja.
I don't know what is happening in your life. But hear the voice of the Holy Spirit. He is saying, persevere. Jesus is coming. Persevere.
Subira, Yesu anakuja.
Jesus is coming. I am saying, hear the voice of God.
Nasema sikia sauti ya Mungu, sikia sauti ya Mungu, sikia sauti ya Mungu, sikia sauti ya Mungu.
Hear the voice of God. Hear the voice of God. Hear the voice of God. I want you to hear what Jesus is saying.
Nataka usikie kile Yesu anasema.
The one who perseveres
Yote ambaye anasubiri ako na subira na anashinda.
and overcomes, in verse number 7.
Mstari wa 7, na anashinda.
The one who will persevere
Yote ambaye atakuwa na subira na ashinde.
and overcome. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. That person will not be treated like others.
Amen. Mtu huyo atafanywa kama watu wengine.
That person will not be treated like anybody in the church.
Mtu huyo atafanywa kama mtu mwingine kanisani.
He who will persevere and overcome, and overcome.
Yoyote ambaye atakuwa na subira na ashinde, na ashinde.
Jesus said, Jesus said, that that person, I will give him the right.
Yesu akasema, Yesu akasema na kwamba mtu huyu nitampatia
I will give him the right.
nitampatia haki.
Hallelujah. To eat from the tree of life.
Amen. Kula Kutoka mti wa uzima
which is in the paradise of God.
ambayo iko katika paradiso ya Mungu.
Ah, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Was that word for everyone?
Je, neno hilo lilikuwa la kila mtu?
No.
Mm-mm.
Specifically for those who overcome.
Ilikuwa tu ya wale watu ambao watashinda.
So sometimes,
Kwa hivyo wakati mwingine,
come here, son. Sometimes, as you serve the Lord,
wakati mwingine unapomtumikia Bwana,
somebody will step on you.
mtu atakuja kukanyaga, lakini kwa sababu namtumikia utasema sitaondoka, nitavumilia, kwa sababu Yesu anasema nikishinda,
But because you are serving the Lord, you will say, I will not go away. I will persevere. Because Jesus says, when I overcome, when I am pressed down
ni wakati nimefinyiliwa chini na ninakataa kwenda chini.
and I refuse to go down, Jesus says, when I overcome, he will give me the right to eat from the tree of life, which is in the paradise of God.
Yesu anasema kama utashinda atanipatia haki kula kutoka kwa mti wa uzima ambayo iko katika paradiso ya Mungu.
Mwambie mtu hapa, faida hizi si za kila mtu.
Ehe, ndivyo hivyo.
Mwambie si za kila mtu. Mwambie unamwamini Yesu. Mwambie unamwamini, muulize unamwamini Yesu. Mwambie basi ni Yesu ananena mstari wa 7. Na anasema wale ambao watavumilia, wale ambao watavumilia na washinde. Hebu muhubirie, mwambie Yesu mwenyewe anasema yule atakayeshinda nitampatia aweze kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Mwambie ni wale wanashinda. Mwambie si wale wanakanyagwa kidogo wanakaa Sunday 20 hawajakuja kanisa. Hiyo hamtaki kuambiana. Unakanyagwa kidogo unaenda. Mungu anataka Wakristo ambao anaweza tegemea. Anaweza kuja na aseme ya kwamba huyu hata mfanye nini haondoki. Haondoki. Ni mara ngapi umefika nyumbani kwenu? Ulihama. Nani hajafinywa wiki hii kwake? Hakuna. Umehama. Mbona kanisani ufinywe kidogo uhame? Sema sirudi hii tena. Sema nitavumilia mpaka nile, mpaka nikule kile Yesu amesema katika jina la Yesu. Secondly, children of God,
Jambo la pili, watoto wa Mungu, Mungu anasema anakuita na ananiita ukashikilia huduma ambayo imekamilika
God is saying, is calling you and is calling to uphold complete ministry by living against the ungodly.
kwa kuishi kinyume na wale ambao ni waovu,
But living against the ungodly.
kuishi kinyume na wasio na uungu.
So he says in verse number 2,
Kwa hivyo anasema katika mstari wa pili,
that I know you cannot tolerate wicked men.
najua ya kwamba hamwezi shikania na watu waovu,
The people in the church of Ephesus,
watu ambao walikuwa katika kanisa la Efeso.
there were wicked men in Ephesus.
Kulikuwa watu ambao walikuwa na waovu pale Efeso,
Worshippers of Diana in Ephesus.
waabudu wa Diana pale Efeso,
And majority of the people were worshiping Diana.
na watu wengi walikuwa na abudu Diana, lakini Yesu anasema,
But Jesus says, I know when many people are worshiping Diana,
ninajua wakati watu wengi wanaabudu Diana, kuna watu ambao hawawezi ungana pamoja na wao, kuna watu ambao hawawezi shikania na wao, hawawezi shikania na wao.
there are people who cannot join them. There are people who cannot tolerate them. They cannot tolerate them. God is happy when you say no to ungodly people.
Mungu wako anafurahishwa wakati unasema hapana kwa watu ambao hawana uungu,
When you say no to ungodly people.
wakati unasema hapana kwa watu ambao hawana uungu.
Who are ungodly people?
Watu ambao hawana uungu ni kina nani?
Ungodly people are people who do not put their trust In Jesus Christ.
Watu ambao hawana uungu ni watu ambao hawaweki matumaini yao kwa Yesu Kristo.
They are called ungodly
Wanaitwa watu ambao si wa kiungu, kwa sababu Yesu si Mungu wao.
because Jesus is not their God. But those who worship Jesus Christ,
Lakini wale ambao wanaabudu Yesu Kristo,
those who surrender their life to Jesus Christ,
wale wanaachilia maisha yao kwa Yesu Kristo, wale ambao wanaweza subiri ndani ya Yesu Kristo, wanaitwa watu wa kiungu.
those who can persevere in Jesus Christ, they are called godly people. And God is happy with any man, with any woman who will live against ungodly people.
Na Mungu anafurahishwa na mwanamke yote na mwanamume yote ambao wataishi kinyume na watu ambao hawana uungu.
It doesn't matter their education.
Haijalishi elimu yao, kama wao si watu wa kiungu,
If they are ungodly, we must show we are against what they do.
lazima tuonyeshe ya kwamba tuko kinyume na kile wanachokifanya.
Doesn't matter the money they have.
Haijalishi wako na pesa kiasi gani, kama wao ni watu ambao hawana uungu, kama ni watu hawana uungu, lazima tuwe kinyume na kazi yao.
If they are ungodly, if they are ungodly, we must be against their works. We must say no to their behavior.
Lazima tuseme hapana kwa tabia zao.
When they want to teach you,
Wakati wanataka kukufundisha kama mvulana, kama msichana,
as a young man, as a young lady, if they want to get you into drugs,
kama wanataka kukuweka katika madawa ya kulevya, ni kwa sababu hawana uungu.
it is because they are ungodly. Look at their actions.
Angalia matendo yao, sikia maneno yao.
Listen to their words. It is clear they are ungodly.
Iko wazi kabisa ya kwamba wao hawana Mungu.
Do not tolerate them.
Usishikanie na wao, usishikanie na wao.
Do not tolerate them. I will show you what happens when you don't tolerate them.
Nitakuonyesha kile kinafanyika wakati unashikania na wao, wakati haushikanii na wao, kwa sababu pale Efeso,
Wakati haushikani na wao. Because in Ephesus, the church, the brethren in this church,
wapendwa pale kanisani
they could not tolerate wicked men.
hawangeshikania na watu waovu, na wangejua
And they could know who are the apostles and who are not apostles.
mitume ni kina nani na wasio mitume.
They could tell this one is the right person of God and this one is not.
Wangeonyesha ama wajue ya kwamba huyo ndio mtu wa sawa Mungu na huyu si mtu wa sawa Mungu.
That was not easy.
Hiyo haikuwa ni rahisi.
They persevered
Walikuwa na subira katika wakati kama huu sababu ya jina la Yesu Kristo.
in such times because of the name of Jesus Christ. But I want you to hear what the Bible says. Open your Bible.
Lakini nataka usikie kile Biblia inasema. Fungua Biblia yako, Wakorintho wa pili.
2 Corinthians. Open your Bible, 2 Corinthians.
Fungua Biblia yako, Wakorintho wa pili
Chapter number 6, and hear what God is telling you and me.
sura 6.
2 Corinthians chapter number 6.
Wakorintho wa pili sura 6.
Hallelujah. 2 Corinthians.
Wakorintho wa pili
Let's go to chapter number 6.
sura 6.
And hear what the Lord is saying.
Nasikia kile Bwana anasema.
There, verse 14, 2 Corinthians.
Wakorintho wa pili,
2 Corinthians.
Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14.
2 Corinthians. Chapter number 6. Verse 14. What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
Do not be yoked together with unbelievers.
Msifunganishwe pamoja na wasioamini.
Do not be yoked together with unbelievers.
Msifunganishwe nira pamoja na wasioamini.
What do righteousness and wickedness have in common?
Haki na uovu iko na nini pamoja?
And the word of God continues to say in verse number 15, what harmony is there between Christ and Satan?
Na neno la Mungu linaendelea kusema katika mstari wa 15, kuna ushirikiano mgani katika ya Mungu na Shetani?
What does a believer have in common with an unbeliever?
Anayeamini ako na uhusiano mgani na asiyoamini?
What agreement is there
Kuna makubaliano magani
between the temple of God and the temple of idols?
katikati ya hekalu la Mungu na hekalu la sanamu?
For we are the temple of the living God.
Kwa sababu sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama vile Mungu anasema,
As God says, I will live with them
nitaishi nao na nitembee katikati yao.
and walk among them. I hope you have seen that in chapter 2 of Revelation.
Ninaamini ya kwamba umeona hiyo katika Ufunuo wa Yohana sura ya 2.
Jesus said that he walks in the church.
Yesu anasema kwamba anatembea kanisani, na hapa Mungu anasema
And here God says, when we live against the behavior of wicked people,
tukiishi kinyume na tabia ya watu waovu,
when we don't tolerate them in our lives,
wakati hatushikani na wao katika maisha yao yetu,
he will show himself in our lives
atajionyesha katika maisha yetu kama Mungu ambaye anaishi ndani yetu na ambaye anatembea katikati yetu, na anasema nitakuwa Mungu wao
as that God who lives in us and walks among us. And he says, I will be their God, and I will be, and they will be my people.
na watakuwa na nitakuwa watu wangu.
I hear the voice of God speaking right now.
Ninasikia sauti ya Mungu ikinena sasa hivi, sababu neno hili ni neno liko hai, ya kwamba wale watu ambao wanaishi
Because this word is alive. That those people who live without tolerating wicked people in their lives,
bila kushikania na watu waovu katika maisha yao, Mungu atatembea katika maisha yao.
God will walk in their lives. It is Him who says that.
Ni yeye anasema hivyo, nitaishi pamoja na wao na nitatembea katikati yao.
I will live with them and I will walk among them. I love the Kiswahili Bible.
Ninapendezwa na Biblia ya Kiswahili inasema
And it says, na katikati yao nitatembea. Glory to God.
Amen.
God can walk in young people.
Mungu anaweza tembea kwa vijana.
Let people not tell you anything in Kinamba.
Wacha watu wasikwambie chochote hapa Kinamba.
We can have godly men in Kinamba.
Tunaweza kuwa na wanaume ambao ni wa kiungu, tunaweza kuwa na wasichana wa kiungu,
We can have godly girls in Kinamba. And what God will do in them is this.
na kile Mungu atafanya ndani ya nini, atakuwa pamoja na wao na atatembea katikati yao.
He will be with them. And he will walk in them. Glory to God. Under the anointing of this word.
Utukufu kwa Mungu. Chini ya upako wa neno hili, chini ya nguvu za neno hili,
Under the power of this word. To you who will not tolerate wickedness.
kwa wewe ambao hutashikania na watu waovu,
Even when your family is wicked.
hata wakati familia yako iko na uovu,
Even when your own parents are wicked.
hata wakati wazazi wako ni waovu, ninatangaza juu ya maisha yako, kama utashikania na waovu, Mungu atakuwa pamoja na wewe.
I declare over your life. If you will not tolerate wickedness, God will be with you. God will be with you.
Mungu atakuwa pamoja na wewe.
God will walk in your life.
Mungu atatembea katika maisha yako.
If you believe it, take it in the name of Jesus.
Kama unaamini, pokea katika jina la Yesu.
I said take it in the name of Jesus.
Chukua katika jina la Yesu.
God is the one who says here,
Mungu ndiye anasema mahali hapa, kama tutaenda
if we are going to uphold complete ministry,
na kushikilia huduma ambayo imekamilika,
when we see wicked people
tunapoona watu waovu wakija kwetu, lazima tushikanie na wao, tusishikanie na wao, tusishikanie na wao.
coming to us, we must not tolerate them. We must not tolerate them. We must not tolerate them. There must be a difference between the church and the world.
Lazima kuwe na utofauti katikati ya kanisa na ulimwengu.
I say we must live without tolerating wickedness.
Na nasema lazima tuishi bila kushikania na waovu, sababu waovu
Because wickedness stops God from walking in the church.
inafanya Mungu asitembee kanisani.
I say wickedness, and it stops God from moving in a family.
Nasema uovu inafanya Mungu asitembee katika familia.
I say wickedness, wickedness, and it stops the blessings of God.
Nasema uovu, nasema uovu inafanya baraka, kuzuilia baraka za Mungu.
It doesn't matter who you are.
Haijalishi wewe ni nani, haijalishi hata kama ni askofu ama popu, kama uovu ipo, Mungu atatembea katika maisha yetu, atatembea, atatembea, atatembea.
It doesn't matter whether you are the bishop or the pope. If wickedness is present, God will not walk in our lives. He will not. He will not. He will not. God says himself, says here, and he says in verse number 17.
Mungu anasema mahali hapa, anasema katika mstari wa 17,
Somebody repeat after me in English, all of us, even my interpreter. Therefore, shout louder, therefore, come out from among them
therefore, therefore, come out among them and be separate.
and be separated. Kwa hiyo, sema kwa nguvu, kwa hiyo, tokeni kati yao, mkatengwe nao, na msiguze kitu chochote kilicho kichafu, na mimi nitakuwa baba kwenu, na nyinyi mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike.
Kwa hiyo, kwa hiyo tokeni kati yao na mkatengwe nao na msiguze kitu chochote kilicho kichafu, na mimi nitakuwa baba kwenu, na nyinyi mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike.
Jeshi.
Hatutawahi ondoa maandiko haya.
Amina. Ndio.
Your parents will come and go.
Wazazi.
Walikuta Biblia hapo, wakawa wanajuaji na watazikwa, wataiwacha ikihubiriwa.
Amen.
Wewe na mimi pia tutaenda hivyo hivyo. Neno la Mungu limethibitishwa hapa, ili wanaotaka kulikashifu walikashifu, wazikwa tukiwaona, na lisomwe kwa mazishi yao ya kwamba wamezikwa likawachwa.
Amen.
Tell your neighbor, uphold complete ministry.
Shikilia huduma ambayo imekamilika.
Mwambie complete ministry is saying no to wicked people.
Huduma ambayo imekamilika ni kusema hapana kwa watu waovu.
You must say no to wicked people.
Lazima useme hapana kwa watu waovu.
They are your age mates.
Wao ni warika yako, ni warika yako, na wanataka utembee katika uovu.
They are your age mates. And they want you to walk in wickedness. If you agree to walk with them, God will come out of your life.
Ukikubali kutembea na wao, Mungu ataondoka katika maisha yako.
You will be shocked that in your village,
Utashangaa ya kwamba katika kijiji chako Mungu mwingine, mtu mwingine ambaye ni wa kiungu,
another godly person, God is showing up in the same village.
Mungu anajionyesha katika kijiji hicho hicho.
God is making a difference.
Mungu analeta utofauti, na bado mnatoka kijiji kimoja.
Yet you are from the same village.
Kwa nini?
Why? Because your friends are wicked.
Sababu marafiki zako ni waovu, na wakati marafiki wetu ni waovu
And when our friends are wicked, and we clap for them and we walk with them,
na tunawashangilia na tunatembea na wao, Mungu atembee katika maisha yetu.
God does not walk in our lives. Today I declare, under the power of this word,
Siku ya leo ninatangaza chini ya nguvu za neno hili ya kwamba Mungu atatembea katika maisha yetu.
God will walk in our lives. I say I will have a testimony.
Nasema kwamba nitakuwa na ushuhuda, haijalishi
It doesn't matter the wickedness that has been preached.
uovu ambao unahubiriwa.
You know, sin has become so common.
Kwa unajua dhambi imekuwa ni ya kawaida si,
And ungodly things are welcome into the church.
na mambo ya uovu yanakaribishwa kanisani, mambo ya ulimwengu.
Worldly things. And when those things came into the church,
Na wakati mambo yanakuja kanisani,
when that is when God walked out.
wakati huo ndio Mungu alitoka nje, sababu anasema katika Ufunuo 2
Because he says in Revelation 2 that he holds his church in his right hand.
ya kwamba anashika kanisa lake katika mkono wake wa kuume, na anasema kwamba ninatembea hapo.
And he says, I walk there. And now in 2 Corinthians he says,
Na sasa katika Wakorintho wa pili anasema
if you say no to ungodliness,
ukisema hapana kwa uovu, nitatembea hapo.
I will walk there. Mrs. Pastor, you must say it
Mke wa pasta lazima ukasema hapana katika maisha yako ya kwamba sitashikania na uovu,
in your life that I will not tolerate wickedness. Because you want to see God walking in your family.
sababu nataka kumwona Mungu akitembea katika familia yako na kunenea wewe, na kunenea wewe.
I am talking to you. I'm talking to you. You have a decision to make.
Uko na uamuzi wa kufanya, uko na uamuzi wa kufanya
You have a decision to make. According to your people or according to God.
kulingana na watu wako ama kulingana na Mungu.
But if you want God to walk in your life,
Lakini kama unataka Mungu atembee katika maisha, usishikanie, usishikanie watu waovu, usishikanie.
do not tolerate. Do not tolerate wicked people. Do not tolerate them. Look right into their faces and tell them.
Angalia usoni mwana, waambie, wakija waambie, mimi ni kanisa na niko katika mkono wa Yesu.
When they come, tell them, I'm the church and I am in the hand of Jesus. Jesus walks in my life.
Yesu anatembea katika maisha yangu.
You need to tell them, if you want to know where Jesus lives,
Unastahili kuambia, kama unataka kujua mahali Yesu anaishi, kuja kwangu.
come to me. This is where Jesus lives.
Hapa ndipo Yesu anaishi.
I speak over your life right now.
Ninanenea maisha yako sasa hivi, ninanenea maisha yako sasa hivi chini ya nguvu za neno hili.
I speak over your life right now. Under the power of this word. Maybe people never made it in your family
Labda watu hawakutoboa katika familia yako sababu ya uovu,
because of wickedness. I separate you from that wickedness in the name of Jesus.
na kutenganisha na uovu katika jina la Yesu.
I declare over your life.
Ninatangaza juu ya maisha yako, ninatangaza juu ya maisha yako
I declare over your life. Separated from that wickedness.
kutenganishwe kutokana na uovu, kwa sababu Yesu lazima aanze kutembea katika maisha yako.
Because Jesus must begin walking in your life. If you believe it, can you take it right now?
Kama unaamini pokea katika jina la Yesu.
I said you believe it, take it right now.
Kama unaamini pokea katika jina la Yesu.
I pray that you will be the young man in this town.
Naomba kwamba ukawa ndiye kijana hapa, ukawe ndiye kijana mara hapa, ya kwamba Mungu watu watakuangalia waseme, kuja uone mahali Yesu anatembea, kuja uone mahali Yesu anatembea.
Ah! You will be the young man in this town. That people will look at and say, come and see where Jesus walks. Come and see where Jesus walks. You will be the God in that family.
Utakuwa wewe ndiye msichana katika familia hiyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amina.
You will be the woman in that family
Wewe ndiye utakuwa mwanamke katika familia hiyo ambao watu watasema, kuja uone, kuja uone, kuja uone mahali Yesu anatembea.
who people will say, come and see, come and see, come and see where Jesus walks. Can you take it in the name of the Lord?
Chukua katika jina la Yesu.
I bless your children.
Na bariki watoto watakuwa watoto mahali Yesu anatembea.
They will be children where Jesus walks. If you believe it, take it.
Kama naamini, pokea katika jina la Yesu.
In the name of the Lord, I bless your parents. They will be parents where Jesus walks.
Ninabariki wazazi wako, watakuwa ni wazazi mahali Yesu anatembea.
I am declaring a new story where you are.
Ninatangaza hadithi mpya mahali upo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Jesus is beginning to walk where we will no longer tolerate wicked people.
Yesu anaanza kutembea mahali hautashikilia uovu katika jina la Bwana.
In the name of the Lord. That is called upholding complete ministry.
Hiyo inaitwa kushikilia huduma ambayo imekamilika.
Hallelujah.
Amina.
When people are wicked, they are mannerless.
Wakati watu ni waovu, hawana tabia, hawana tabia,
They are mannerless. They don't care what they do.
hawajali kile wanachokifanya, hawajali kile wanasema, lakini tunajali, tunajali sababu Yesu yupo katika maisha yetu.
They don't care what they say. But we care. We care because Jesus is present in our lives. We care because Jesus is walking in our midst.
Tunajali sababu Yesu anatembea katikati yetu.
They don't care because they are wicked.
Hawajali sababu ni waovu, hatutashikania na wao.
We will not tolerate them. I am here to tell you, this is a church.
Niko hapa kukwambia, hii ndiyo kanisa.
And I want you to hear clearly, this is a church.
Nataka usikie vizuri, ndiyo kanisa.
If we will not tolerate wickedness, if we will not tolerate wickedness, you will see Jesus walking every time here.
Kama tutashikania na waovu, kama tutashikania na waovu, tamwona Yesu akitembea kila wakati mara pa na mahali Yesu anatembea, mahali Yesu anatembea, hata kama ni bahari, hata kama ni bahari, watu hawataangamia.
And where Jesus walks, where Jesus walks, even if it is a sea, even if it is a sea, people will not drown. Where Jesus is walking, where Jesus is walking, are you hearing?
Mahali Yesu anatembea, mahali Yesu anatembea, nasikia mahali Yesu anatembea, ukimwona akitembea, hata kama meli yako ilikuwa inaingia ndani, hata kama mawimbi yalikuwa makubwa sana,
Where Jesus is walking, when you see him walking, even if your ship was sinking, are you hearing me? Even if the waves were too high, the disciples of Jesus, they saw their vessel almost sinking.
wanafunzi wa Yesu Kristo wakaona merikebu ya karibu izame,
I said they were calling one another.
walikuwa wanaitana, hawakujua wafanya nini, lakini Biblia inasema wakamwona Yesu akitembea, wakamwona Yesu akitembea, wakamwona Yesu akitembea, na alikuwa anatembea juu ya bahari.
They did not know what to do. But the Bible says they saw Jesus walking. They saw Jesus walking. They saw Jesus walking. And he was walking on the sea. May he walk on your sea.
Wacha akatembea juu ya bahari yako, wacha akatembee, wacha akatembee juu ya mawimbi yako.
May he walk. May he walk. May he walk on your waves. Hallelujah. May he walk.
Amen. Wacha akatembee.
Maybe there are waves in your family.
Labda kuna mawimbi katika familia yako, wacha akatembee hapo.
May he walk there. Do not tolerate wicked people because of the waves.
Usishikanie na watu waovu sababu ya mawimbi, usishikanie na wao, usishikanie na wao.
Do not tolerate them. Do not. When Simon saw Jesus walking on the water,
Wakati Simoni alimwona Yesu akitembea juu ya maji, akasema, Yesu, kama wewe ndiye, niite ili nije mahali upo.
he said, Jesus, if you are the one, call me to come where you are. And Jesus told Simon,
Na Yesu akamwambia Simoni, kuja, kuja.
come, come. And on the same sea that was posing danger to the disciples,
Na katika bahari ile ile ambayo ilikuwa inaweka hatari kwa wanafunzi, Simoni akatembea akielekea kwa Yesu.
Simon walked on it towards Jesus Christ. When he doubted,
Wakati alitia shaka, nasema wakati alitia shaka na akaanza kuingia kuzama, akaanza kuzama, Yesu akamfikia na akatembea pamoja naye.
I say when he doubted, and he started sinking, and started sinking, Jesus reached out to him and walked with him. May he reach out to you and walk with you.
Wacha akakufikia atembee pamoja naye, wacha akakufikie, wacha akakufikie.
May he reach out to you. May he reach out to you. I say in your family, may, come on, I don't know whether you are ready for this.
Nasema katika familia yako, sijui kama uko tayari kwa ajili ya hii
Where people thought you are sinking,
mahali watu walifikiria kwamba unazama, wacha wakashangaa.
may they be shocked. Jesus stretching his hand, stretching his hand, stretching his hand, and getting you
Yesu akinyosha mkono wake, akinyosha mkono wake, akinyosha mkono wake na kukuchukua na kukwambia,
and telling you, I'm the one who called you.
Ni mimi niliyekuita, na hata kama ulitia shaka, wewe ni mimi niliyekuita.
And even if you doubted, if I'm the one who called you, if you responded to come to me,
Kama ulitikia kuja kwangu, basi wacha tutembee pamoja, wacha tutembee pamoja.
let's walk together to the Lord. Let's walk together to the Lord. Somebody say, I'm not sinking.
Mimi sizami, sizami,
Somebody say, I'm not sinking. Somebody sema sizami. Sema sizami.
sizami,
Sitawavumilia waovu.
nitawavumilia waovu, ndio wanafanya tuzame.
Ndio wanafanya tuzame. Nitamtazama Yesu na kushikilia huduma kamilifu katika jina la Yesu.
Nitatazama Yesu na kushikilia huduma kamilifu katika jina la Yesu.
Sema tena sizami.
Sizami,
Sema masomo yangu hayazami.
masomo yangu yazami, mimi sizami tena, mimi sizami, jamii yetu haizami,
Sema mimi sizami kinamba. Sema mimi sizami. Sema jamii yetu haizami. Sema hatutakubaliana na waovu wanafanya chombo kizame.
hatakubaliana na waovu wanafanya chombo kizame.
Tutamwendea Yesu.
Tutamwendea Yesu.
Sema sizami, nimeshikwa mkononi na Bwana Yesu.
Sizami, nimeshikwa mkononi na Bwana Yesu, anatembea nami, anatembea nami, nimeshikwa na Yesu, yeye anatembea katikati ya kanisa.
Anatembea naye, anatembea naye. Nimeshikwa na Yesu ambaye anatembea katikati ya kanisa. Sema sizami, watoto wangu hawazami, maisha yangu hayatazama.
Sizami, watoto wangu hawazami, maisha yangu hayatazama.
Sema hapa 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 ndipo watu wataona nikitembea na Yesu juu ya mawimbi.
Hapa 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 ndipo watu wataona nikitembea na Yesu juu ya mawimbi.
Come on, receive it in the name of the Lord.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus. My Father, have your way over the church.
Napokea, Baba yangu, pata njia katikati ya kanisa.
Have your way over the church. Lord, Lord, have your way over the church.
Bwana, Bwana, pata njia kanisani,
That those who are in the boat,
ya kwamba wale wako katika merikebu wataona mtu hapa akitembea pamoja na Yesu katika mawimbi ya Kenapa, katika mawimbi ya Naivasha.
they will see somebody here walking with Jesus in the waves of Kinamba, in the waves of Naivasha. Oh yes, may they say, he is walking because Jesus is holding him.
Yo, wacha wakasema anatembea kwa sababu Yesu anamshika, Yesu anamshika.
Jesus is holding her. As I finish, dear ones, in the name of Jesus, God is calling us to uphold complete ministry.
Ninapomalizia wapendwa, katika jina la Yesu, Mungu anatuita tukashikilia huduma ambayo imekamilika.
Hallelujah. God is calling you and me to uphold complete ministry.
Mungu anakuita wewe na mimi tukashikilie huduma ambayo imekamilika, na huduma ambayo imekamilika ni wakati tunasubira.
And complete ministry is when we persevere. Complete ministry is when we do not tolerate wickedness.
Huduma ambayo ni kamilifu ni wakati hatushikani na waovu, na huduma ambayo imekamilika ni wakati tunaishi tukishikilia upendo wa kwanza, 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 upendo wa kwanza.
And complete ministry is when we live upholding the first love. The first love. The first love. Somebody say the first love. Sema upendo wa kwanza. Sema upendo wa kwanza. Jesus said, Jesus said, he said in verse number 4, I hold this against you.
Yesu akasema, Yesu akasema katika mstari wa 4, nashikilia kinyume nanyi, mumeacha upendo wenu wa kwanza.
You have forsaken your first love. Just imagine, Church of Jesus Christ.
Angalia kanisa la Yesu Kristo, angalieni Yesu Kristo akiambia watu hao, walikuwa wanafanya kazi kwa bidii,
Imagine Jesus Christ saying to these people, they were hard working, but something was missing
lakini kitu kilikuwa kinakosekana katika maisha yao, upendo wao wa kwanza, upendo wao kwa kwanza kwa ajili ya Mungu haukuwepo tena.
in their lives. Their first love, their first love for God was no longer there. Their first life of prayer
Maisha yao ya kwanza ya maombi haikuwepo.
was no longer there. Their first life of worship,
Maisha ya kwanza ya kuabudu haikuwepo.
it was not there. But they were hard working.
Lakini walikuwa na watu, walikuwa watu wa bidii.
And Jesus told them, I hold this against you.
Na Yesu akawaambia, ninashikilia kinyume nanyi,
Remember where you have fallen from
kumbukeni mahali mumeangukia na mubadilike, mtubu, mtubu.
and change. Repent. Repent. I want to ask you, how was your first love for God?
Nataka kuwauliza, upendo wako wa kwanza ulikuwaje kwa ajili ya Mungu?
How was your first love for your wife?
Je, upendo wako wa kwanza ulikuwaje kwa ajili ya mke wako?
How was your first love for your husband?
Upendo wako wa kwanza ulikuwaje kwa ajili ya mume wako?
Do you still uphold the first love?
Je, bado unashikilia upendo wa kwanza?
Do you pray as you used to pray?
Je, unaomba kama vile ulikuwa unaomba?
Do you give your offerings to God as you Used to give?
Je, unatoa sadaka zako kwa Mungu kama vile ulikuwa unatoa?
What happened in your life that you stopped your first love?
Ni nini kilifanyika katika maisha yako ya kwamba ukaacha upendo wako wa kwanza?
Jesus told them, if you do not change, although you are hardworking, although you are persevering,
Yesu akawaambia, kama hamtabadilika, hata kama mko na bidii, hata kama mko na subira,
although you cannot tolerate wicked men.
hata kama mweshikirania na watu waovu,
Just hear this. This now baffles me. I don't know what to do with it.
sijui nifanye nini na hii.
The Bible says they were hardworking.
Biblia inasema walikuwa watu walikuwa wanafanya kazi kwa bidii, wangekuwa na subira.
They could persevere. These people could not tolerate wicked people.
Watu hawa hawangeshikania na watu waovu, lakini Yesu akasema
But Jesus said, there is something you do not have.
kuna kitu ambayo hamna, na akawaambia badilikeni, na kile kina akipatikana ndani yako ni kwa sababu umebadilisha upendo wako wa kwanza.
And he told them, change. And what is lacking in you is that you have changed your first love. The way you used to serve God,
Hii vile ulivyokuwa unamtumikia Mungu umebadilisha, na labda uko hapa na Mungu anasema kwako umebadilisha,
you have changed. And maybe you are here and God is saying to you, you have changed. This is not the way you used to pray.
si hivyo ulivyokuwa unaomba.
Maybe Jesus is saying to somebody here right now,
Labda Yesu anasema kwa mtu mahali hapa sasa hivi,
I am supposed to be walking in your life,
ninastahili kuwa ninatembea katika maisha yako, lakini umebadilisha.
but you have changed. When we were walking with you, when we were walking with you, you changed, but Jesus did not change.
Wakati kwa tunatembea na wewe, wakati kwa tunatembea na wewe ulibadilisha, lakini Yesu hakubadilika.
Are you hearing? You started walking with Jesus, but you changed.
Unasikia? Ulianza kutembea na Yesu lakini ukabadilisha, lakini Yesu hakubadilika.
But Jesus did not change. And Jesus told them, you must correct this.
Na Yesu akawaambia, lazima mutengeneze hii, lazima mrekebishe, lazima mrekebishe,
Lazima mrekebishe. You must correct this. If you don't go back to your first love.
kama mtarudi kwa upendo wenu wa kwanza.
Jesus said, if you do not, verse 5,
Yesu akasema katika mstari wa 5, kama hamtatubu nitakuja kwenu, na nikija kwenu nitaondoa kinara chenu kutoka mahali pake.
if you don't repent, I will come to you. And when I come to you, I will remove your lampstand from its place. Oh my God.
Mungu wangu,
Just imagine when God is walking in our lives, He looks at us like a lampstand.
angalia tu wakati Mungu anatembea katika maisha yetu, anatuangalia kama kinara.
Kinara ilikuwa ni mahali ambapo pametengenezwa kikingi kimeinuka, mahali ambapo taa inawekelewa juu, na kinara kilikuwa kinawekwa vizuri ili kiweze kumulikia watu. So taa ilikuwa inawekelewa hapo. Hiyo taa ni kile Yesu anafanya ndani ya mtu baada ya kumwinua na anaweka juu yake, ili watu wakitazama kinara, badala ya kufurahia kinara, wanafurahia mwangaza ambao umeshikiliwa na kinara. Kwa hivyo mahali ambapo Yesu alikuwa anataka kujionyesha ni kwenye kinara, na anasema kama utarudi kwa upendo wako wa kwanza, mimi nitaondoa kinara chako, kumaanisha kwamba nitawacha kujionyesha katika maisha yako, nitawacha. I'll stop showing myself in your life.
Nitaacha kujionyesha katika maisha yako.
So there's a time we can walk with God.
Kwa hivyo kuna wakati tunaweza tembea na Mungu, na tunapotembea na Mungu
And as we walk with God, the Lord is showing himself in our lives.
Bwana anajionyesha katika maisha yetu, lakini kuna nyakati zingine Mungu anaweza sema sitajionyesha tena, sitajionyesha tena hapo.
But there are times God can say, I will no longer show myself there. I will no longer show myself there. So he told them, change.
Kwa hivyo akawaambia badilikeni, akawaambia tubuni, akasema
He told them, repent. He said, you hate the people who are wicked,
munachukia wale watu ambao ni waovu, lakini upendo wenu wa kwanza
but your first love can make your lampstand to be taken away.
unaweza fanya kinara chenu kiondolewe.
Then he said, he who has an ear,
Halafu akasema wacha aliye na sikio asikasikie vile Roho anavyosema kwa kanisa.
hear what the Spirit says to the churches. He who has an ear.
Yeye ambaye ako na sikio,
I pray that God will have people here
ninaomba ya kwamba Mungu akana watu mahali hapa ambao wako na masikio ya kusikia vile Roho wa Bwana anavyosema,
who have ears to hear what the Spirit says, so that we can give, uphold complete ministry.
ili tukashikilia huduma ambayo imekamilika,
So that we can uphold complete ministry.
ili tukashikilia huduma ambayo imekamilika.
Please go back to your first love.
Tafadhali rudi kwa upendo wako wa kwanza.
You used to come to church very early.
Ulikuwa unakuja kanisani mapema sana, mapema sana, kila mtu angekutegemea, lakini ukaacha upendo wako wa kwanza.
Very early. Everybody would depend on you. But you stopped your first love. The pastor could depend on you.
Na mchungaji angekutegemea, lakini ukaacha upendo wako wa kwanza.
But you stopped your first love. I pray that you will change so that your lampstand will remain in place.
Ninaomba ya kwamba utabadilika, ili kinara chako kitabaki mahali pake.
I declare over your life, under the power of this word, that as you uphold complete ministry,
Ninatangaza juu ya maisha chini ya nguvu za neno hili ya kwamba unaposhikilia huduma ambayo imekamilika, unaposhikilia huduma ambayo imekamilika,
as you uphold complete ministry, your lampstand will remain in position.
kinara chako itabaki katika nafasi yake.
I declare over your life that in your life, the light of Jesus
Ninatangaza juu ya maisha yako ya kwamba katika maisha yako mwangaza ama nuru ya Yesu utaangaza.
will shine. If you believe it, say amen.
Kama unaamini sema, ninatangaza juu ya maisha yako ya kwamba nuru ya Yesu utatangaza.
I declare over your life, the light of Jesus will shine. People will look at you and say, come and see where Jesus shines, where Jesus shows himself.
Watu watakuangalia, watasema, kujeni muone mahali Yesu anaangaza, mahali Yesu anajionyesha.
Be a woman,
Wa mwanamke, wa mwanamume, wa kijana ambao ako na subira,
be a man, be a young person who perseveres, who will not tolerate wicked people.
ambao hatashikania na watu waovu.
Immediately we leave this door,
Mara moja tunapoondoka katika mlango huu,
don't tolerate them. Don't tolerate them.
msishikanie na wao.
Make up your mind right now in this service
Amua katika mawazo yako katika ibada sasa hivi ya kwamba utashikilia upendo wako wa kwanza.
that you will uphold your first love. Oh yes, yes.
Yo, yo,
You used to be available in Keshas.
ulikuwa unapatikana katika kesha, ni nini kilifanyika?
What happened? You used to be available for the work of God.
Ulikuwa unapatikana kwa ajili ya kazi ya Mungu, ni nini kilifanyika?
What happened? Let Jesus look at you and say,
Wacha Yesu akuangalie na aseme,
I will maintain this lampstand
nitashikilia kinara hichi na nitajionyesha katika maisha ya mtu huyu.
and I will show myself in the life of this person. Let us stand on our feet
Wacha tukasimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. As we stand on our feet,
Tunaposimama kwa miguu yetu, ninataka kuomba kwa ajili ya kila mmoja wetu katika ibada hii.
I want to pray for every one of us in this service. And I believe that God is here to show himself in your life and in my life.
Ninaamini ya kwamba Mungu ako hapa kujionyesha katika maisha na katika maisha yangu.
I believe that Jesus is here
Ninaamini ya kwamba Yesu yu mahali hapa kujionyesha katika maisha yako.
to show himself in your life. Let me tell you, this is happening right now.
Acha nikwambie, hii inafanyika sasa hivi.
Are you hearing? This is happening right now.
Unanisikia? Hii inafanyika sasa hivi.
You who is online,
Wewe ambao uko katika mtandao, kusudia kushikilia huduma ambayo imekamilika.
purpose to uphold complete ministry. You who is here in this service physically, purpose to uphold
Wewe ambao uko hapa katika ibada hii, kusudia kushikilia huduma ambayo imekamilika.
complete ministry. Complete ministry makes Jesus to walk in our lives.
Huduma ambayo imekamilika inamfanya Yesu atembee katikati ya maisha yetu.
Complete ministry makes Jesus to walk in our lives.
Huduma ambayo imekamilika inamfanya Yesu atembee katika maisha yetu.
How do we uphold complete ministry?
Je, tunashikilia huduma ambayo imekamilika kwa njia gani?
How do we uphold complete ministry?
Tunashikilia huduma imekamilika kwa njia gani?
By living in perseverance.
Kwa kuishi katika subira, usiondoke.
Do not quit. If you came to Jesus, remain there.
Kama ulikuja kwa Yesu, baki hapo.
If you came to church, remain there.
Kama ulikuja kanisa, baki hapo.
Even if other people are living,
Hata kama watu wengine wanaondoka, baki na subira, baki hapo.
persevere. Remain there. Uphold complete ministry
Shikilia huduma ambayo imekamilika kwa kusema, kwa kuishi kinyume na watu Uovu.
by saying, by living against wickedness. Do not tolerate wickedness.
Usishikanie na uovu.
Do not tolerate wickedness.
Usishikanie na uovu.
Do not tolerate wickedness.
Usishikanie na uovu, kwa sababu sasa hivi Yesu anataka kutembea katika maisha yako.
Because right now, Jesus wants to walk in your life. Jesus wants to show himself in your life.
Yesu anataka kujionyesha katika maisha yako.
Do not tolerate wicked people.
Usishikanie na watu waovu,
Even if they are what they are educated.
hata kama wako na elimu, hata kama wako na pesa, usishikanie na tabia yao.
Even if they are married. Do not tolerate their behavior. And Jesus will walk in your life.
Na Yesu atatembea katika maisha yako.
And Jesus will walk in your family.
Na Yesu atatembea katika familia yako.
And Jesus will walk in your things.
Na Yesu atatembea kwa mambo yako, atakushikilia katika mkono wake wa kuume.
He will hold you in his right hand. That means he will hold you in honor.
Amani hiyo atakushikilia atakushikilia katika heshima, atakushikilia katika heshima, atakushikilia katika nguvu.
He will hold you in honor. He will hold you in honor. He will hold you in power. Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
He will hold you in power.
Atakushikilia katika nguvu, atakushikilia katika heshima.
He will hold you in honor. Do not tolerate wicked people.
Usishikane na watu waovu, wako kila mahali, wamepata njia yao, hata kanisani wamepata njia yao.
They are all over. They have found their way into churches. They have found their way. Do not tolerate them.
Usishikane na wao, na Yesu atatembea katika maisha yako.
And Jesus will walk in your life. I am declaring under the anointing of this word in this congregation, in you who is following online, I declare you will see this week Jesus walking in your life.
Ninatangaza chini ya upako wa neno hili ya kwamba katika kongamano hili, katika wewe ambaye unafuata mtandao, ninatangaza ya kwamba utaona wiki hii Yesu akitembea katika maisha yako, ya kwamba utaona
I say you will see Jesus walking in your life.
Yesu akitembea katika maisha yako, kama utaishi katika subira, kama utasubiri.
If you will live in perseverance, if you will persevere, I declare this week, I declare this month that we are finishing in the month of June.
Natangaza wiki hii, natangaza mwezi huu ya kwamba tunamalizia katika mwezi wa Juni, utamwona
You will see Jesus. You will see Jesus walking in your life.
akitembea katika maisha yako, nasema katika familia yako, kama utashikania na waovu, kama utashikania na waovu, nasema mwaka huu, nasema mwaka huu utamwona Yesu, utamwona Yesu akiweka nuru yake ya maisha yako.
I say in your family, if you will not tolerate wickedness, if you will not tolerate wickedness, I say this year, I say this year, you will see Jesus. You will see Jesus putting his light on your life. Receive it in the name of the Lord.
Pokea katika jina la Yesu.
Do not tolerate wicked people.
Usishikanie na watu waovu, usishikanie na watu waovu katika jina la Yesu.
Do not tolerate them. In the name of Jesus. If you repent
Kama utatubu na urudie upendo wako wa kwanza na uanze kumtumikia Mungu vile ulikuwa unamtumikia chini ya upako wa neno hili, ninatangaza utamwona Yesu akitembea katika familia yako.
and go back to your first love and stop serving God the way you used to serve him under the anointing of this word, I declare you will see Jesus walking in your family. People never expected this, but it doesn't matter.
Watu wako wanatarajia hii, lakini Yesu
He's not asking their permission.
haulizi ruhusa yao, anakuja kwa sababu ameona mwanamke, ameona mwanaume, ameona mvulana ambaye anasema
He is coming because he has seen a woman, he has seen a man, he has seen a young boy who says, I go back to serving God with the first love,
ninarudi kumtumikia Mungu kwa upendo wa kwanza
with the first energy.
na nguvu ya kwanza.
I will not miss prayer services.
Sitakosa ibada za maombi, nitakuwa kwanza katika ibada, sitakuja kanisani nimechelewa, nitasamehe watu, nitampenda Mungu, nitasema hapana kwa uovu.
I will be the first in the service. I will not come to church late. I will forgive people. I will love God. I will say no to wickedness. Under that anointing, under that anointing, I declare Jesus is walking now in our lives.
Chini ya upako huo, chini ya upako huo, ninatangaza ya kwamba Yesu anatembea sasa katika maisha yetu.
Jesus is walking now in our lives.
Yesu anatembea sasa katika maisha yetu.
Open your mouth and begin to see Jesus and thank him as he walks in your life.
Fungua kinywa chako na mwanze kumwona Yesu na umshukuru anapotembea katika maisha yetu.
If you believe it, begin to thank him now.
Kama naamini sasa, anza kumshukuru.
If you believe Jesus is walking in your life, begin to tell him thank you.
Oh, kama naamini Yesu anatembea katika maisha yako, anza kumwambia asante, anza kumwambia asante Bwana, asante Bwana,
Begin to tell him, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Tell him I will persevere.
Mwambie kwamba utasubiri.
Tell him I will persevere.
Mwambie utakuwa na subira.
When other people stop serving you,
Wakati watu wengine wanaacha kutumikia, nitaendelea, nitakuwa na subira.
I will continue. I will persevere. That is Jesus walking now.
Huyu ni Yesu anatembea sasa.
That is Jesus walking now in your life.
Yesu akitembea tena maisha yako
Your life will never be the same again.
itakuwa vile tena, familia yako haitakuwa vile tena.
Your family will never be the same again. When Jesus walks, when Jesus walks, everything changes.
Yesu akitembea, Yesu akitembea, kila kitu kinabadilika.
Even the sea, it obeys him.
Hata bahari inamtii, anatembea, anatembea, hata katika anatembea.
He is walking. He is walking. Even in the wilderness, he is walking. If there, even in the wilderness, there is a person who is saying, I will persevere.
Kama hapo katika jangwa kuna mtu ambaye anasema nitavumilia.
Jesus is walking there.
Yesu anatembea hapo, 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 akibadilisha maisha, anabadilisha maisha ya msichana, maisha ya mvulana,
Jesus is walking there. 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 Changing the life. He is changing the life of a young girl, the life of a young man. Oh, he is changing your family. Receive the touch of God.
anabadilisha familia ya mtu.
Receive the touch of God.
Pokea kuongozwa na Mungu, pokea kuongozwa kwa Yesu.
Receive the touch of Jesus. He is walking to touch your life.
Anatembea kuongoza maisha yako, anatembea kuongoza maisha yako, kubadilisha, anatembea kanisa, anaachilia hapa heshima yako, anaachilia sema nguvu, anaachilia heshima, pokea kwa ajili ya watoto wenu, pokea kwa ajili ya wazazi, pokea.
He is walking to touch your life, to change your testimony. He is walking in the church. He is releasing honor. Receive your honor. He is releasing power. Power. He is releasing honor. Receive it for your children. Receive it for your parents. Receive it. Jesus is walking.
Yesu anatembea, mchungaji,
Not the pastor, not the bishop. Jesus is walking.
Yesu anatembea, Yesu anatembea.
Jesus is walking. Oh my Jesus, touch your people.
Yesu goza watu wako, goza watu wako, goza familia goza, goza sasa, Ego unatembea, goza, watoto wetu, achilia majina yao, achilia majina yao, wapatie majina, wapatie majina.
Touch your people. Touch these families. Touch them now. Touch them now. You are walking, Lord. Touch them now. Touch our children. Release their titles. Release their titles. Give them names. Give them names. Oh my Lord, continue walking in the lives of your people.
Endelea kutembea katika maisha ya watu wako, jionyeshe juu ya kila jionyeshe juu ya familia katika jina la Yesu, jionyeshe.
Show yourself over this lampstand. Show yourself over this family. In the name of Jesus. Show yourself, Lord. Touch, touch, touch somebody right now.
Goza, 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 goza sasa katika jina la Yesu, katika familia zetu, inu inu wana wetu na binti zetu, wapatie majina, achilie elimu yao, achilia karo yao.
In the name of Jesus. In our families, raise up, raise up our sons and daughters. Give them titles. Release their education. Release their school fees. Ah, Jesus is walking. Jesus is walking.
Yesu anatembea, Yesu anatembea, Yesu anatembea.
Jesus is walking. Jesus is walking. As you walk, Lord, release what these people need.
Unapotembea Bwana, achilia kile watu wanahitaji, wanaamini, wanasema kwamba wanaamini, achilia kile wanahitaji, wacha wakafaidike kutoka kwa utembezi wako siku ya leo,
They believe it. They are saying they believe it. Release what they need. Let them benefit from your visit today. Let them benefit. Let them benefit.
wacha wakafaidike, wacha wakafaidike kutokana na utembezi wa Yesu katika madhabahu katika jina la Yesu, badilisha majina yetu katika jina la Yesu.
Let them benefit from the walking of Jesus on this altar. In the name of Jesus, change our titles. In the name of the Lord, people will not know how we made it, but we will have a testimony that it is the day
Watu watajua vile tulivyo, lakini tutakuwa na ushuhuda ya kwamba ile siku Yesu alianza kutembea kutembea ndani yetu kanisa, akitushikilia akitushikilia katika mkono wake
Jesus began walking, walking in us, in the church, holding us, holding us in his right hand. He released honor.
Aliachilia heshima, aliachilia heshima, aliachilia nguvu.
He released honor. He released power. Servant of God, receive it.
Watumishi wampokee, wanawake pokee, wanaume pokee.
Women, receive it. Men, receive it. If you believe the word of God, Jesus is here.
Kama unaamini neno la Mungu, Yesu mahali hapa aliacha kuhubiri,
I started preaching empty gospel. I started preaching empty gospel.
aliacha kuhubiri Injili tupu, inatangaza yeye ambaye alitembea tembea siku leo katika jina la Yesu.
I declare, he who walked over the sea is walking today in the name of Jesus. He is holding a man.
Anashikia mwanaume, anashikia mwanamke, anasema pokea heshima mwanamke, utaiona, utaona, utakuja kuniona.
He is holding a woman. He is saying, receive honor. Woman, you will see it. You will come to see me. To tell me, Pastor, God walked in my life.
Niambia mchungaji, Mungu alitembea katika maisha,
God walked in my children. God walked in my children.
Mungu alitembea katika watoto wangu.
I declare graduation for your children.
Ninatangaza,
I declare you will see them graduating with degrees.
natangaza, utawaona
If you believe it, take it. If you believe it, take it. There is nothing too hard for God.
kuna jambo gumu.
I say, you will see them getting saved.
Nasema utawaona wakiokoka, utaona wazazi wako wakiokoka,
You will see your parents getting saved. They have been in opposition to God.
wamekuwa kinyume na Mungu, lakini sasa ya nguvu yetu natangaza
But right now, under the power of this word, I declare the owner of the church, the owner of the church is walking to save your father, to save your mother.
kanisa anatembea ya kuokoa baba yako, kuokoa mama
They are coming to church. They are coming to church.
kuja kanisa.
Nasema wamekuwa katili, wamekuwa wakatili wa neno la Bwana, wanajifanya hawajali.
Hey, hey, hey,
Kabla wazikwe wataokoka, kabla wazikwe wataokoka katika jina la Yesu.
hey.
Ninavunja roho ya ukatili, roho ya ukatili naivunja kwa jina la Yesu.
Jesus.
And I declare, wanaokoka, wanaokoka, watoto wanaokoka, wazazi wanaokoka.
Ninatangaza. Hey, ndio, ndio. Amen.
Masomo ya watoto wetu yatalipiwa karo, yatalipiwa karo.
Amen.
Na mimi sisemi ile unangojea kutoka kwa baba. Right now natangaza mbingu ziwaachilie hata pesa ambazo wazazi wako hawakuwa wanajua, ili ijulikane kuna Mungu anawachilia chakula jangwani, ili ijulikane ya kwamba miaka 40 watu wanaweza kuwa hawalimi na wanakula. Natangaza mbingu iwaachilie in the name of Jesus. I say I did not come here to dance. I came here to tell you Jesus is walking. Jesus is walking.
Yesu anatembea.
Mama, ninasema your own son, your own son utaenda kwa graduation yake, atakuwa na degree ya kwanza, atakuwa na degree ya pili, atakuwa na degree ya tatu. Utasema ni yeye alipata D plus. Ndiyo Mungu anainua from D plus up to PhD. If you believe it, take it in the name of the Lord. I came here to tell you, Jesus Christ walks in the lives of people.
Kukwambia ya kwamba Yesu Kristo anatembea katikati ya watu wake, anatembea katika watu wake.
He walks in the lives of people. Lift up your hands.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako.
Lift up your hands. Father, have your way.
Baba, pata njia, Baba, pata njia.
Father, have your way. I glorify your name over the lives of your people.
Ninatukuza jina lako juu ya maisha ya watu wako.
Right after these, I pray that the people will start giving testimonies that Jesus is walking in their lives.
Baada ya hapa, ninaomba ya kwamba watu wataanza kutoa shuhuda ya kwamba Yesu anatembea katika maisha yao, anatembea katika maisha yao.
Is walking in their lives. I see a testimony there.
Naona ushuhuda pale, naona ushuhuda pale.
I see a testimony there. Jesus is walking.
Yesu anatembea, naiona, ninaiona, basi naiona, naiona mchungaji,
I see it in the name. I see it. Patrick, I see it. I see it, Pastor. I see it, Mom. I see it.
naiona Yesu anatembea.
Jesus is walking. Jesus is walking. Jesus is not a religion.
Yesu si dini, Yesu si dini.
Jesus is not a religion. Jesus is God. And where he walks, things change.
Mahali anatembea mambo yanabadilika, mambo yanabadilika.
Things change. I see things have changed.
Nasema mambo yamebadilika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. People say that you are not making it.
Watu walisema ya kwamba hutoboi.
Jesus has Walked in.
Yesu ametembea.
Jesus has walked in.
Yesu ametembea ndani.
Jesus has walked in.
Yesu ametembea ndani.
The same person.
Mtu yule yule, yule yule mtu.
The same person. People will say, something new is happening.
Watu watasema jambo jipya
Something new is happening. Take it, take it, take it. In the name of Jesus.
katika jambo jipya linafanyika leo katika huduma hii.
Something new is happening. In this ministry. In this ministry. Something new is happening.
Jambo jipya linafanyika.
Thank you, Jesus. Something new is happening. Thank you, Jesus. Something new is happening. Jesus is walking in the church.
Yesu anatembea kanisani.
Jesus is walking in the church where people persevere.
Yesu anatembea kanisani. Mahali watu wako na subira, Yesu anatembea.
Jesus is walking where people do not tolerate wickedness.
Mahali watu hawashirikiani na Yesu anatembea hapo, anaachilia utofauti katika jina la Yesu.
Jesus is walking there. He is releasing a difference in the name of Jesus. Where people are going to their first love,
Mahali watu wanaenda kwa upendo wao wa kwanza, Yesu anatembea.
Jesus is walking. Jesus is walking.
Yesu anatembea.
Jesus is walking.
Yesu anatembea
In the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Somebody say amen.
Aseme
Somebody shangilia Bwana kwa makofi mazuri katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu wa mbinguni na awabariki.
Amen.
Mungu wa mbinguni na awatende mema.
Amen.
Ukitoka hapa ujue ya kwamba already Yesu anatembea ndani yako.
Amen.
Mimi nahubiri mambo ninayoamini na mambo ambayo nimeona ikitendeka. Yesu siyo dini, Yesu ni Mungu. Uende ukijua ya kwamba utamuona Yesu, utaona mambo hukuwa unatarajia katika jina la Yesu. Utaona watu watasema huyu, watakutazama baada ya miezi, baada ya mwaka watasema kwani kulifanyika nini? Utakuwa ukiwaambia ni wakati Yesu alianza kutembea katika maisha yao, ni wakati Yesu alinena tarehe 31. Was it 31st? 31st of May. Remember this day, because there are some people here you will remember this day. Hapa hapa you will remember this day. Just be serious with God katika jina la Yesu. You people who are online, je, kuna mtu ako hapa anataka kuokoka? Kuna mtu anataka kuokoka? Nataka mimi nataka kusamehewa dhambi na Yesu. Mimi nataka kusamehe, nataka kuokoka. Uko hapa, inua mkono, nitakuombea huko. If you are there online, kama uko katika mtandao, if you are there online and you would like to receive Jesus as your personal Savior, I want to pray with you.
Kama uko katika mtandao na ungetaka kumpokea Yesu kama mwokozi wako, nataka kuomba pamoja nawe.
And you can repeat these words after me.
Unaweza rudia maneno haya nyuma yangu.
Say, Lord Jesus, I am a sinner, but today I open my life for you.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, lakini siku ya leo ninafungua maisha yangu kwa ajili yako.
Forgive me all my sins.
Samehe dhambi zangu zote, nipatie
Give me a new life.
maisha mapya, nipatie maisha mapya.
Give me a new life. Jesus, come into my new life and be my driver from today.
Yes, kuja katika maisha yangu mapya na ukuwe dereva wangu kutoka siku leo, uwe Bwana wangu na uwe Mwokozi wangu kutoka siku leo.
Be my Lord and be my Savior from today. I give myself to you.
Ninajitoa kwako, nasema hapana kwa uovu, nasema ndio kwa haki.
I say no to ungodliness. I say yes to righteousness. In Jesus' name, I pray and believe.
Jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Now the Lord Jesus has come into your life.
Sasa Bwana Yesu ameingia ndani ya maisha yako.
And you can call me, you can see my number there, you can call me,
Unaona nambari yangu mara hapo, naweza nipigie ninaweza kukusaidia kama uko mahali mbali na Naivasha
and I can help you. If you are somewhere far away from Naivasha and you have given your life to Jesus Christ, you can look for a church that preaches Jesus as God.
na umetoa maisha yako kwa Yesu Kristo, unaweza tafuta kanisa ambayo inahubiri Yesu Kama Mungu ambayo linahubiri kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na Yesu alifufuka kutoka kwa wafu.
that preaches that Jesus died for our sin and Jesus rose from the dead. And after rising from the dead, he rose to heaven.
Baada ya kufufuka akaenda mbinguni, akaenda mbinguni, na sasa ameketi kama Mungu mbinguni.
He went to heaven, and now he is seated as God in heaven. In such a church, you can look for a pastor who will help you there.
Katika kanisa kama hilo unaweza tafuta mchungaji ambaye atakusaidia hapo.
God bless you and do you good.
Bwana Yesu awabariki na awatende mema.
We can also welcome you to give our offering,
Na pia tunaweza kukaribisha kutoa sadaka zetu, na Mungu wetu atatubariki.
and God is going to bless us. Let's give our offering in the name of Jesus.
Wacha tukatoe sadaka katika jina la Yesu.
As we give our offering, I want to tell you, be faithful when you serve God with what God has given you.
Tunapotoa sadaka zetu, nataka kuwaambia kuwa mwaminifu unapomtumikia Mungu na kile Mungu amekupatia.
Listen, because I don't know when I will come back again.
Sikia, kwa sababu sijui nitarudia pale tena,
Though I know your pastor has taught you this.
hata kama ninajua mchungaji wenu amewafundisha, lakini sikia hiki: kuwa mwaminifu kwa Mungu na pesa zako, na pesa zako.
But hear this. Be faithful to God with your money. With your money. Be faithful with God so that He will walk with you.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu ili akatembee pamoja nawe.
Hallelujah.
Amina.
Be faithful with God so that He will walk with you.
Kuwa mwaminifu na Mungu ili atatembea nawe.
You have seen He walks with faithful people.
Umeona kwamba anatembea na watu waaminifu.
When God gives you money,
Wakati Mungu anakupatia pesa,
give the tithe of that.
toa fungu la kumi la hiyo, na baada ya kutoa fungu la kumi, pia toa sadaka yako na upeane kwa furaha na kwa kupenda.
And after giving your tithe, also give your offering. And give happily and willingly. Don't give because the pastor is pushing you.
Usipeane kwa sababu mchungaji anakusukuma,
Because giving is worship.
sababu kutoa sadaka ni kuabudu.
So if you get 6,000, 600 is not your money.
Kwa hivyo unapopata 6,000, 600 si pesa yako, iachilie kwa Mungu ili Mungu akatembee pamoja nao kwa kiwango hicho kingine.
Release it to God so that God can walk with you to the next level. If you get 10,000, 1,000 is not yours.
Ukipata 10,000, 1,000 si yako, ipeane kwa Mungu,
Give it to God. And even after that, get an offering.
na hata baada ya hapo toa sadaka, patie Mungu ili Mungu akatembee pamoja nawe kwa kiwango hicho kingine.
Give to God so that God can move with you to the next level. When you are faithful in your giving,
Wakati wewe ni mwaminifu katika kutoa kwako, Mungu atakuwa mwaminifu katika maisha yako, atakuwa pamoja nawe, atakubariki kwa jina la Yesu.
God will be faithful within your life. He will be with you. He will bless you. In Jesus' name. Now let's give our offering.
Wacha sasa tukatoe sadaka.
Let's give our offering.
Amina.
We have our number there.
Tuko na nambari yetu marapo.
And we can have the usher taking the bag around. Yes, worship.
Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane,
Haijulikane.
na ijulikane, na ijulikane, wewe waweza, na ijulikane,
Bwana
na ijulikane
duniani kote,
na ijulikane,
oh, na ijulikane wewe ni Mungu. Haleluya.
na ijulikane,
Na ijulikane wewe waweza. Haleluya.
na ijulikane,
Na ijulikane watenda mambo makuu.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, mikononi mwangu nimeshika sadaka za watu wako ambazo wamezitoa kwa uaminifu Bwana, vile ambavyo wamekunyoshea mkono wako Bwana, ninaomba ya kwamba ukaweze kupatikana katika maisha yao.
Yes, Lord. Right. Yes.
Umetuambia ya kwamba unatutembelea kama Mungu na unajidhihirisha kama Mungu mwenye nguvu na uwezo.
Yeah. Yes, Lord.
Jidhihirishe katika kazi ya mikono ya wapendwa hawa, wakajua ya kwamba kuna Mungu ambaye anajidhihirisha katika maisha yao kama Mungu kwa nguvu na uwezo wa ajabu.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Fanya maisha yao kuwa tofauti Bwana, kwa sababu Mungu akitembea katika maisha ya watu anawafanya kuwa tofauti.
Yeah. Right.
Baba, naomba ya kwamba uaminifu wako ukaweze kuonekana juu ya maisha ya kanisa hili, uaminifu wako ukaweze kudhihirika katika maisha ya watu wako, kwa sababu umetuambia mara sio moja ya kwamba wewe ni mwaminifu kwa walio waaminifu.
Right. Yes. Right. Right.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ya watu wako ambapo wamekuabudu katika sadaka hizi. Pokea sifa na utukufu na heshima, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, tuseme amen.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningetaka kuchukua nafasi hii kuomba salamu za kurudi nazo kule upande wa town. Nipatieni salamu katika jina la Yesu. Thank you very much. Nasikia kuheshimika sana kukaribishwa.